Mshambuliaji wa Yanga Jean Baleke amejiweka karibu na mlango mgumu wa kutokea baada ya kukacha mazoezi ya timu hiyo. Baleke hajaonekana ndani ya kambi ya Yanga kwa zaidi ya wiki moja akikosa ratiba za mazoezi ya timu hiyo, huku pia hata uwanjani akikosekana. Mara ya mwisho kwa Baleke kuichezea Yanga ilikuwa Novemba 30, 2024 alipokuwa benchi kwenye kikosi kilichocheza mchezo ugenini dhidi ya Namungo na mabingwa hao wakashinda kwa mabao 2-0. Mshambuliaji huyo alikuwa katika msafara wa Yanga ikifuata MC Alger Algeria kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini hakukaa hata benchi. Baada ya hapo, Baleke ambaye anaichezea Yanga kwa mkopo hajaonekana tena kwenye kambi ya Yanga. Taarifa za ndani kutoka Yanga ni kwamba mshambuliaji huyo anapigiwa hesabu za kuachwa baada ya makocha wote kushindwa kuelewa kiwango chake. Sio tu kwa kocha Sead Ramovic, lakini Baleke alianza kuwa na wakati mgumu hata kwenye utawala walikuwa kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi. Yanga inataka kuachana na Baleke kwenye dirisha hili dogo la usajili ili waingize mshambuliaji mwingine wa maana ambaye kocha Ramovic na mabosi wake wapo msituni kumsaka. Yanga haitamsajili tena mshambuliaji Mganda Faad Bayo ambaye licha ya kufanya majaribio kwa muda mrefu lakini kiwango chake hakijawashawishi makocha wa timu hiyo. Hatuwezi kuendelea na Baleke, tulikuwa na matarajio makubwa lakini mambo yamekuwa tofauti. Unajua shida, malalamiko ya makocha wote ni kwamba kiwango chake hakiwaridhishi kuanzia mazoezini, alisema bosi mmoja wa juu wa Yanga. Juzi Baleke alionekana makao makuu ya klabu hiyo Jangwani kuongea mustakabali wake na CEO Andre Mtine.